Ninakusalimu katika jina la Kristo. Naamini ya kwamba unaendelea vizuri na jina la Bwana linatukuzwa katika maisha yako. Leo ninapenda kushare na wewe neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 37, lakini nitajikita zaidi kwenye aya 5 ambayo inasema ya kwamba Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Ukiangalia sura nzima ya kitabu hiki cha Ezekieli, kwa hiyo sura ya 37, unaweza ukazani ya kwamba mifupa hii inayozungumzwa hapo ambayo inaonyesha kuwa ni mauti iliyokufa, unaweza ukasema ya kwamba ni unaweza kusema ya kwamba ni mauti as mauti, lakini kimsingi kinachozungumzwa hapo ni watu ambao Waisraeli na Yuda kwa ujumla ambao wamekufa kiroho, wamekufa kiroho. Kwa hiyo ukiangalia muktadha mzima wa kitabu cha Ezekieli, Ezekieli anazungumza na watu walio hai, wanasikia, yaani wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni, wana masikio ila hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Kwa hiyo Ezekiel anazungumza na watoto hawa wa Mungu ambao wamepotea, wameasi, wameabudu miungu, kwa maana nyingine wameufuata mwili. Kwa hiyo ndani yao kumejaa fitina, kumejaa figisu, kumejaa uasherati, kumejaa ibada za sanamu, kumejaa uchafu wa kila namna ndani yao. Yaani wamejaa na matendo ya mwili, lakini pia yani kwa maana nyingine hawamwabudu Mungu wa mbinguni, wamemwacha Mungu. Kwa hivyo kibiblia tunasema kiroho wamekufa, wanahitaji kufufuliwa. Roho wa Mungu amewaacha, Roho wa Mungu hayuko na wao tena. Kwa hivyo maana yake ni kwamba kile kinachozungumzwa hapa ni kwamba Mungu anahitaji sasa hawa watu waongozwe, badala ya kuongozwa na mwili, waongozwe na Roho Mtakatifu. Watu hawa wametawanyika kila mahali, wamemwacha Mungu kwa ujumla. Kwa maana ya kwamba wajae tunda la Roho Mtakatifu, kwa maana ya upendo, kwa maana ya furaha, amani, uvumilivu, utu wema. Lakini pia wakubali kuongozwa na Roho wa Mungu, kwa maana ya kwamba waabudu katika roho na kweli, wasiabudu vile vitu ambavyo vimeumbwa na Mungu. Kwa hiyo maana yake kulikuwa na uasi. Sasa kumbuka, ujumbe wa Ezekiel ni ujumbe wa kuleta matumaini, ujumbe wa hukumu, lakini yenye matumaini, yenye neema, yenye kuponya, ujumbe wa marejesho. Na lengo kubwa kabisa la Mungu siku zote ni kutuokoa, sio kutupoteza. Kwa hiyo kama wewe una nia ya kupoteza watu, unaongozwa na shetani au uongozwi na Mungu. Mungu siku zote anafanya kazi ya kuweza kutuokoa na anatafuta njia zote za sahihi ili ya kwamba aweze kutuokoa, tuweze kutoka katika dhambi. Na ndiyo lengo hasa la kuwatuma mitume na manabii na wazee kutuletea ujumbe wa matumaini. Kwa hivyo sisi sote ili tuweze kuishi, tuweze kuwa na maisha ya kiroho yaliyo bora, tunahitaji kufufuliwa kutoka katika makaburi ya dhambi, makaburi ya uasherati, makaburi ya uzinifu, makaburi ya fitina, ya figisu, umbea, makaburi ya ibada za sanamu. Tunahitaji kufufuliwa huko tutoke. Na kwa hivyo tunahitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu linahitaji Roho Mtakatifu. Mtu mmoja mmoja anahitaji Roho Mtakatifu. Na hilo ndilo hitaji kuu la mwanadamu. Hitaji kuu la mwanadamu ni Roho Mtakatifu, sio fedha wala dhahabu, ila ni Roho Mtakatifu. Unaweza ukapata vyote vya dunia hii, lakini kama huna Mungu, kama huna Roho Mtakatifu, itakuwa ni sawa na bure. Kwa hivyo wito ni kwamba tunahitaji Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho Mtakatifu, uamsho wa kweli, Matengenezo ya kweli yanahitaji Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu katika kipindi cha mwisho linahitaji Roho Mtakatifu. Ili tuwe hai tunahitaji Roho Mtakatifu. Kazi ya Mungu tunayoifanya hii tunahitaji Roho Mtakatifu. Katika uongozi na utawala ulio nao unahitaji Roho Mtakatifu. Katika mahusiano ya kiuchumba na ndoa unahitaji Roho Mtakatifu. Ndipo utaweza kuwa hai, ndipo utaweza kuishi na kutenda sasa na mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo somo linasema ya kwamba ili uishi ni lazima upate Roho Mtakatifu. Ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atawale hisia zako, atawale mwili, atawale akili, atawale roho na akutawale kijamii. Ndipo utaweza kuishi, maana umekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu siku zote za maisha yako na umekubali kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hivyo mpendwa rafiki, nikuombe Bwana akulinde na akutunze na akubarikie. Bwana aweze kukuangazia na nuru ya uso wake, aweze kupatia aliyo mahitaji yako sasa na mapenzi yake, lakini zaidi akupatie Roho Mtakatifu aweze kuyaongoza maisha yako. Tuweze kuomba. Baba, nakushukuru kwa ajili ya rafiki yangu huyu. Naomba Mwenyezi Mungu uweze kumpatia Roho wako Mtakatifu ili aweze kumuongoza katika maisha yake, na pia uweze kumpatia aliyo mahitaji yake sasa na mapenzi yako, katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.